Kwanza siku hizi tunasihiana, nani mwenye kukubali nasiha? Licha watu kunasihiana, wewe mwenyewe wajinasihi kiukweli. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam katika waja wema amuita ndugu yake, amwambia ashku ilaika hubbi lidunia, na kushtakia ndugu yangu, niombe na mimi dua, ninasihi na mimi naipenda sana dunia. Abdurrahman bin Zaid ajihukumu mwenyewe na ajipima mwenyewe na ajitafiti mwenyewe moyo wake uko vipi. Ajiona moyo wake apenda ulimwengu, ana tamaa ya pesa, ana tamaa ya cheo, ana tamaa ya kuishi zaidi na zaidi, amewacha mambo ya kheri, hafanyi ibada, amesahau akhira yake. Wahum anil akhirati hum ghafilun. Kuna mtu anaishi kama ambaye kwamba hakuna hisabu. Kuna mtu anaishi kama ambaye kwamba hatokufa. Huyu ndo anaipenda dunia. Lakini tuko hapa kwa Abdurrahman bin Zaid ya kuwa je, kwanza tunao nafasi ya mtu kwamba ajipima mwenyewe na haswa ajipima kuhusu moyo wake. Wewe mwenyewe leo utasikia mtu yule roho mbaya sana, yule roho chafu. Kila mtu yule roho mbaya, yule roho mbaya, yule roho chafu, yule mtu mbaya. Wewe huna roho, waishi bila roho. Hiyo roho yako iko vipi? Wajua watu wote hali za roho zao na moyo wao, isipokuwa moyo wako na roho yako huijui. Jipime mwenyewe, usishughulike na watu ukajisahau mwenyewe. Jipime kikweli kwa dhati ya moyo wako kwamba Mungu yukuangalia na kesho utahesabiwa peke yako. Mimi hali ya moyo wangu uko vipi?